Mtazamaji wangu wa Undugu TV, waligani asubuhi ya leo? Ni ambapo umeweza kuamka ukiwa umeamka ukiwa salama, umemshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Ni siku ya Jumatatu ambapo kuanzia hii leo, hii wiki yote tuta Elder Eric, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutufundisha hilo neno, kuendelea na kutuinua kiroho, ambapo ninaamini ya kwamba ni juma ambalo utakuwa unapokea nguvu mpya kila asubuhi, kila siku, tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, ninao furaha kuu isiyo na kifani kama vile Mungu ametulinda, ametuhifadhi, na hasa wakati huu ambao tunazidi na kuendelea na kukumbuka kufufuka kwa mwana wetu Yesu Kristo na pia kupaa juu angani ama mbinguni. Leo ningetaka kukukaribisha mara tena katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili tukazidi na kushiriki kwa pamoja, ili Mungu akazidi na kuendelea na kutuinua, akazidi na kuendelea na kutujenga kiroho, nasi tukaendelea na kuhisi tukiwa katika hali ambayo iko salama. Mtazamaji mpendwa, leo ningetaka kukaribisha ili tuenende tukashiriki kwa pamoja katika hichi kipindi na Baba Yesu ambaye Mungu wetu ambaye ni kimbilio letu, atazidi na kutuinua na atazidi na kutupigania katika kila hatua ambayo tuko katika kila siku. Nataka uchukue Biblia yako ili tukaende tukashiriki, bila kusahau kana kwamba mimi naitwa Eric Kelly Muasya ambaye ushiriki pale katika kanisa la ABC Dhambani kama ELDER, na pia hufanya katika ofisi yetu kuu katika kitengo cha Sunday School na pia wanarika. Ningetaka siku ya leo tukashiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Naomba ukapate Biblia yako ili tukaweze kushiriki kwa pamoja. Naomba tukaende kusoma kwa pamoja Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, fuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Na tuombe. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako, twaliinua na kulihimidi jina lako. Hakika wewe ni baba yetu, kimbilio letu, tena msaada wetu wa karibu. Asante ni kwa ajili ya lisali jema hili ambayo umetukabidhi. Kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, na mkabidhisha kwako, ili tuendako kushiriki neno likapate kumuinua na likaweze kumjenga kiroho, Mungu wa majeshi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Pia nami naomba ukanitumie kama chombo chako ili kuleta ujumbe ambao umeniandaa kwao. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani tukaangazia ujumbe wenye kichwa moyo wa ushujaa. Na tunapoenda kuangazia ujumbe wa leo, moyo wenye ushujaa ama moyo wa ushujaa, ni vizuri kujua kana kwamba kwa nini kuwa na moyo wa ushujaa. Maana mtazamaji mpendwa, hakuna ambaye astahili ama hataki kupata lile jina ya shujaa.
Na unajua jina shujaa haulipati bure, lazima uonekane katika hali yako kana kwamba wewe ni shujaa. Tunapoangazia simba ni shujaa, na ndio sababu waona wanyama wale wengine wa mwituni wamuheshimu sana, ameheshimika. Na tunapoangazia juu ya kichwa cha leo ushujaa, moyo wa ushujaa, nataka ukajue kana kwamba kwa nini kuwa na moyo wa ushujaa ili kufikia hatima yako. Maana unapokuwa na ule ushujaa, hakika utafikia hatima yako. Pia utastahimili mawimbi na changamoto utakapokuwa na moyo wa ushujaa, na pia utaweza kuwa na msimamo thabiti. Hasifiwe mtazamaji mpendwa. Hakuna ambaye astahili ama hangetamani kuwa na ule moyo wa ushujaa. Na ndio sababu nasema kana kwamba siku ya leo ni vyema kujua kana kwamba ambaye alikuwa Musa baada ya kuaga kwake, waona yule ambaye ni Joshua akichukulia hiyo hatua ya kuweza kuwapeleka wana wa Israeli nchi ambayo Mungu alikuwa amewaapia wakaweze kuirithi. Na unajua kana kwamba wakati walipata kuwa katika hiyo safari haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto. Na ndio sababu waona pale Mungu akijitokeza kwake Joshua na akimwambia hawe na moyo wa ushujaa. Nami nataka kusema kana kwamba mtazamaji mpendwa, ni vema kuwa na moyo wa ushujaa licha ya yale mambo ambayo unayoyapitia. Najua pengine uko pale uko mgonjwa, lakini ni vizuri kuwa na msimamo na ujue kana kwamba Mungu wetu hachelewi, na ujue kana kwamba wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora. Angalia pale ambaye ni Joshua wakati alipoendelea na kuongoza wana wa Israeli, waona wakati ukifika ambao walikuwa wengine wanainuka wanasema hivi vile, lakini Joshua Mungu alizidi na kumwambia hawe na ule moyo wa ushujaa. Na ndio sababu ukiangalia pale katika mstari wa 3 waona Mungu akisema, kila mahali zitakapokanyanga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Waona pale Mungu akisema kana kwamba alikuwa amewapia kana kwamba mahali popote pale watakapokanyanga patakuwa baraka kwao, wataweza kurithi. Nami nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, unapojitolea kumtumikia Mungu, unapojitolea kama shujaa kufanya kazi ya Mungu, hakika Mungu atakukumbuka, na wakati utapata kumuita naye atapata kukuitika. Unajua ni vema kujua kana kwamba wakati unajitolea kwa vyovyote vile, kwa wakati ambao si mwema, wakati ulio mwema, usiku mchana, kufanya kazi ya Mungu, hakika wewe utatambulika kama shujaa, maana hakuna jambo lile ambalo litaweza kukuvuta nyuma. Hebu angalia pale mtazamaji mpendwa, juu ya shujaa waliokuwa na huo moyo. Danieli ni mmoja wao wa hao shujaa. Maana ukiangalia katika Danieli sura ya 6 mstari wa 1, waona pale Danieli alipotupwa katika tundu la simba, na Danieli hakusita kamwe, maana alikuwa shujaa hakika, na ushujaa wake uliweza kuonekana, maana wakati alirushwa pale, hakika hakuna jambo liliweza kutukia. Maana Mungu alisimama naye, Mungu alimpigania, Mungu alimtetea, na hakika ndio sababu twaona alitoka akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema nini? Simama imara licha ya mawimbi, simama imara hata kama uko na changamoto ambazo unazopitia. Simama imara naye Mungu atakutetea, maana mtetezi wetu yu hai, na wakati utamuita atapata kukuitika. Hebu angalia pale Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 1, waona akizidi na kumuita Mungu licha ya mke mwenza ambaye ni Penina aliyekuwa anamdhihaki, anamnenea maneno ambayo yalikuwa hayana hata amani, ambayo yakumpa amani moyoni mwake, lakini alisimama imara na kuweza kusimama, kuweza kujilipizia kizazi wala kubishana na huyu ambaye ni mke mwenza, maana alijua pia mtetezi wake yu hai. Mtazamaji mpendwa, pengine uko na majirani pale, pengine uko na ndugu zako, uko na dada zako, kunao ambao wamekuzingira maadui ambao pengine unena maneno ambayo si mema. Nataka kusema hivi, kuwa na msimamo, simama imara, na najua kana kwamba watakutambua kana kwamba wewe hakika ni shujaa. Angalia pale pia Shadraka, Meshaki na Abednego, pia hao ni mashujaa wengine ambao walisimama imara na wakasema kana kwamba hawangepata chakula ambacho kilikuwa kwa mfalme, maana hawakutaka kufanya chochote ambayo kilikuwa kinyume na Mungu ambao walikuwa wanamwabudu. Walisema watajichafua na chakula kile ambacho kilikuwa pale katika nyumba ya mfalme huyo. Maana waona kana kwamba kulikuwa na vileo, kulikuwa na vyakula vya aina tofauti, lakini waona kana kwamba kuna mizimu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupewa hiyo chakula. Nao wakasema kana kwamba watasimama imara, wamtetee Mungu wao. Wakasema wasipewe hiyo chakula, bali wapewe majani na maji. Na waona baada ya siku 10 jinsi ilivyokuwa. Walionekana bora kuliko wale wengine walishiriki nyama na wakala vyakula katika nyumba ya mfalme. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu pia ni shujaa. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, waona pale Mungu akimwambia ondoka, na akaweza kuondoka. Waona pia Mungu akimwambia enda ukaweze kunitolea sadaka mtoto wako, na akatoka. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya shujaa ama kuwa na moyo wa ushujaa, Ibrahimu ni mmojawapo ambaye tunaweza kumuiga. Moyo wa ushujaa pia ni vizuri, mtazamaji mpendwa, kujua kana kwamba una umuhimu gani. Moyo wa ushujaa una umuhimu gani, mtazamaji mpendwa? Huu moyo wa ushujaa unakupa ushindi ama unakupa hatua ya ushindi. Pia unakupa mwelekeo. Moyo wa ushujaa unakupa mwelekeo, unajua utaenenda haje na utaweza kufikia hapo hatima yako haje. Pia unakupa heshima. Unaheshimika maana wewe ni shujaa, unaheshimika. Pia unakupa kutokuyumba yumba. Haleluya! Huo ni msimamo, unakupa kutokuyumba yumba. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba Joshua wakati Mungu alinena naye alikuwa anataka awe na msimamo na ajue kana kwamba Mungu yuko pamoja naye. Hebu angalia katika mstari wa 6 unasema nini? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Haleluya! Mtazamaji mpendwa, nami nataka kuiga haya maneno na kusema kana kwamba uwe hodari, na nikwambie kuwa hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayefanikisha familia yako. Wewe unayenitazama ambaye umeolewa, wewe ambaye uko pale umeoa, baba mama, nataka kuambia kana kwamba ni vema kuwa hodari mnapoelekeza hiyo familia yenu, na watu wengi wataweza kusema hakika ningetamani familia ya fulani na fulani, maana iko na msimamo, maana imesimama imara, maana wamempa Mungu hatua ya kwanza. Wewe unayenitazama pale, pengine uko katika masomo, uko pale kazini, ni vema kuwa na moyo wa ushujaa, maana moyo wa ushujaa utakupelekea kusimama imara na utakupelekea hata wengine kukuheshimu, na utakupelekea pia wewe uliye masomoni kuweza kufaulu. Tunapomalizia, nataka kusema nini? Tufanye nini ili kuwa hodari na moyo wa ushujaa? Mtazamaji mpendwa, tufanye nini ili kuwa na huo moyo wa ushujaa? Na jambo lile ambayo ningetamani kukuambia ni kana kwamba ni vema kuwa wasomi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuwa unachukua hatua ya kusoma lile neno la Mungu hata kama si Jumapili. Wewe kuwa rafiki wa neno la Mungu. Na wakati unasoma lile neno litakutia moyo, litakuinua na litazidi kukupa kuwa na msimamo uliothabiti. Pia ni vizuri kuwa mwombaji. Kuwa na wakati wa kuenenda mbele za Bwana na kuongea na yeye, kuzungumza naye ili akazidi na kufahamu lile hoja ya moyo wako. Zidi na kuwa na wakati wa kuomba. Pia kuwa na wakati ambao umetenga wa kufunga ili ukaweze kuomba. Ni vizuri kuwa na huo wakati. Pia ni vizuri kuwa na wakati na wa ushirika, kuwa na ushirika na watu wale wengine, ili hapo mwende mkainuane, mkaweze hata kuhimizana na mkaweze hata kushiriki kwa pamoja. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, uko pale ungetamani kuwa na huo moyo wa ushujaa pengine, na siku ya leo ukijihoji, unajua kana kwamba hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Siku ni leo na wakati ni sasa. Unaweza sema haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu.
Na ukaandike jina langu katika kitabu kilicho cha walio hai. Kuanzia leo nitaenenda nawe, nawe nenda nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Ulioomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Uko pale na ungetamani Mungu akushike mkono ili ukazidi na kuwa na huo moyo wa ushujaa. Hebu tukaweze kuomba kwa pamoja. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, ukazidi na kumuinua, ukazidi na kumbariki, zidi na kumpa kuwa na msimamo, zidi kumpa hata kustahimili mawimbi ya japo, ili akazidi na kupiga mbiu na akazidi kuwa na huo moyo wa ushujaa. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante, hadi siku jingine. Mungu azidi na kukuinua na Mungu azidi na kukupigania. Haleluya.
Tuwe na moyo wa ushujaa ambalo limeweza kututia nguvu asubuhi ya leo. Tuwe na moyo wa ushujaa kama vile Joshua. Ukiwa na moyo maroho ya ushujaa, Mungu ataweza kukuongoza na katika kila jambo ambalo unalifanya, hata kama ni katika kazi ya kufanya hata kazi yako, ukipea Mungu nafasi ili hata nawe ukiweza kuwa na hiyo roho ya ushujaa, ukiwa umebarikiwa, utaweza kukamilisha kama umeweza hata na kuona mafanikio mema. Tuwe na moyo wa ushujaa. Endelea na kusimama kama vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Joshua alivyofanya. Mungu aliweza kuongea naye juu ya kuongoza
Kupokea
na
shujaa na kile ambacho
alikuwa ameagizwa na Mwenyezi Mungu kufanya kiliweza kutimia.
weza kumalizia hiyo safari yote wakiwa wameanza
Na mafanikio. Basi mtazamaji wetu, endelea na kuwa na huo moyo wa ushujaa ili ukaweze kuona mafanikio mema, ili ukaweze kumaliza hiyo safari ukiwa umebarikiwa, ukiwa
kuona hata
mwisho ambao utakuwa ni wa baraka na ambao utakuwa ni mwema katika maisha yako. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Kwa wale ambao huwa mnaendelea na kufuatilia hiki kipindi, endeleeni na kufanya hivyo.